Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea bwana, it's official. Ngoma ya Harmonize Konde Boy bwana inazidi kufanya vizuri, na sizungumzii ngoma ya Harmonize Konde Boy peke yake, hapana. Hii ni ngoma ambayo Harmonize ameifanya akiwa ameshirikiana na Rayvanny, yani Rayvanny ndiye mwenye hii track na amemshirikisha Harmonize. Bwana, jambo ambalo nataka tuzungumze leo ni kwamba hii ni moja kati ya track ambayo inafanya vizuri sana bwana katika nchi tofauti tofauti. Naelewa eh? Yani ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana katika nchi tofauti tofauti. Yani kuna ngoma ambazo, kuna nchi ambazo tunafahamu kabisa, kuna baadhi ya nchi ambazo kiukweli hatujawahi kudhania kwamba huenda mziki wetu unafika, lakini mziki wa Tanzania umefika mpaka huko. Kuna nchi ambazo kidogo hatujawahi kudhania kabisa, Angola wapi huko, unakuta kwamba ngoma kama ngoma ya Sensema iko kwenye trending kwenye upande wa top songs charts za Audiomack, unakuta ngoma Angola huko inafanya vizuri, iko namba 5 on trending ya Audiomack. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni very impressive na ni jambo ambalo watu wengi sana hawajawahi kutarajia kwamba itakuwa hivyo. So hapa tuko na listi ya ngoma hii ikiwa ina trend katika nchi tofauti tofauti bwana, kwenye upande wa Audiomack, moja kati ya streaming platform ambazo zinatumika zaidi duniani ni Audiomack kwa kimataifa zaidi, ukiachana na Apple Music, Spotify, basi kuna Audiomack nayo pia ni moja kati ya streaming platform ambazo zinatumika zaidi duniani. Lakini kabla sijakutajia listi hii, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na pia maoni yako weka hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba bwana Konde na Rayvanny wanazidi kuvunja miamba kwa sababu ngoma hii ambayo imetoka inaitwa Sensema bwana, ambayo Rayvanny amemshirikisha Harmonize inafanya vizuri, na sasa hivi Audiomack ipo namba 1 hapa Tanzania, yani kwenye trending songs za Audiomack kwa hapa Tanzania imekamata nafasi ya kwanza. Umeona eh? Na hilo wala sio jambo ambalo labda la kushangaa kutokana na kwamba ndio ngoma ambayo ina buzz zaidi hapa Bongo, yani inasikilizwa au inazungumziwa zaidi kuliko ngoma yoyote hapa Tanzania kwa sasa hivi. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kwa upande wa Kenya, 254 Kenya ni kwamba ngoma hiyo ya Sensema inakamata namba 1 vile vile on trending kwenye streaming platform ya Audiomack. Lakini sehemu nyingine ambapo inakamata namba 1 ni Qatar. Qatar hii bwana ni Uarabuni. Jambo la ajabu kidogo, lakini ndio hivyo bwana, Qatar huko ngoma hii ya Sensema inakamata trending namba 1 kwenye upande wa Audiomack. Lakini sehemu nyingine ambayo inakamata namba 1 ni Burundi. Unaelewa bwana, Burundi napo pia ni Afrika Mashariki, lakini wasanii wetu wa Tanzania tumeona jinsi gani ambavyo wanavyokubalika Burundi. Kwa hiyo Warundi bwana ni ndugu zetu kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja napo huko ngoma hii ya Sensema ya Rayvanny akiwa ameshirikisha Harmonize imekamata namba 1 on trending kwenye upande wa Audiomack. Ukiachana Burundi, kuna Mozambiki, Msumbiji kule kusini mwa Tanzania. Huko bwana ngoma hiyo ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize inakamata namba 2 huko Mozambiki. Lakini pia vile vile Sudani, Sudani ngoma hii ya Sensema inakamata namba 2 vile vile on trending kwa upande wa Audiomack. Lakini pia Israeli inakamata namba 3. Ndio maana mwanzoni kabisa wakati naanza kuzungumza katika video hii nilikwambia kabisa kwamba hii ngoma bwana ina trend mpaka katika nchi ambazo hatujawahi kudhania kwamba itakuwa ina trend. Umeona bwana, kwa mfano Israeli mzee. Israeli bwana sio jambo dogo ngoma ipenye. Unajua eh? Lakini ndo hivyo bwana, Sensema inakamata on trending namba 3 huko Israeli kwenye upande wa Audiomack. Lakini DRC Congo, hii inazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Congo, ya Congo huko DRC, ngoma hiyo inakamata on trending namba 3 vile vile on Audiomack, lakini iko on trending namba 7 huko China. Umeona bwana mpaka China mzee. Nadhani ni ngoma chache sana tunaonaga zikitrend China, lakini ndo hivyo bwana, namba 7 on trending huko China, Audiomack, ngoma ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize inakamata namba 7 China. Namba 10 Australia. Hili ni bara lingine kabisa la mbali kutoka Afrika. Ni kwamba huko napo pia inakamata namba 10 on trending. Umeona bwana Lakini pia iko namba 10 on trending Audiomack upande wa Ufaransa huko France, ni kwamba ngoma hii inakamata namba 10. Kwa mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba wasanii wa Kitanzania wanaweza wakaenda katika nchi yoyote hapa ambazo mimi nazokutajia na wakafanya vizuri kutokana na kwamba ngoma zetu zinapenya huko. Unaelewa eh? Hapa tujaona Marekani. Kwa hiyo sasa sijuagi kwa nini wanajitutumwaga kwenda Marekani wakati hata nyimbo zao hazitrend. Lakini inavyoonyesha hapa kwa mujibu wa trending list ya hizi nchi inaonyesha kabisa kwamba wasanii wetu wanaweza wakaenda Kenya wakafanya show, wanaweza wakaenda Qatar, wanaweza wakaenda Burundi, Mozambiki, Sudani, Israeli, DRC, China na Australia. Hata Ufaransa tumeona hapa ina trend namba 10. Kwa hiyo hata Ufaransa napo pia kumbe wasanii wetu wanaweza wakaenda, lakini sijui kwa nini waga wanang'ang'ania kwenda Marekani ambapo ngoma zetu hazipenyi. Lakini ukiachana na Ufaransa, nchi nyingine ambapo ngoma hii ya Sensema imefanya vizuri ni Ujerumani, Germany. Huko napo pia ina trend namba 13, lakini Denmark ina trend namba 16, alafu Kuwait ina trend namba 17 na Austria ina trend namba 21. Kwa hiyo kuna Australia na Austria, hizi ni nchi mbili tofauti na huko kote ina trend. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wa Austria ina trend namba 10, Australia ina trend namba 21. Kwa hiyo hizi ndio nchi ambazo na uhakika kabisa kwamba wasanii wetu hawa, yani Harmonize au Rayvanny anaweza akaenda akafanya show na watu wakajaa, kutokana na kwamba unaona kabisa kwamba ngoma ina trend, it means kwamba watu wanaisikiliza huko. Kwa hiyo wanawajua hawa wasanii. Kwa hiyo obviously wakienda kufanya show watafanya vizuri. Hapa tujaona Canada wala Marekani, sehemu ambazo tunaonaga wasanii wetu wanaenda alafu wanakula za uso, wanaingia watu 200, 300. Umeona? Lakini hapa kuna nchi kibao hapa wanaweza wakaenda wakafanya show. Sijui mapromota wanakosaje kutengeneza fursa kiulaini kabisa kulingana na takwimu ambavyo zinavyoonyesha ngoma za Watanzania zinafanya vizuri nchi gani. Umeona? Na hizi ni nchi nyingi sana. Umeona Australia, Kuwait, Austria, Denmark, Germany, France, China, Mozambiki, Sudani, Israeli, DRC, Burundi, Qatar, Kenya na hapa Tanzania. Umeona bwana? So hivyo ndivyo ambavyo ngoma za wasanii wetu Rayvanny na Harmonize zimefanya vizuri katika nchi tofauti tofauti. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kwa upande wa kama uko Israeli huko unaambiwa kwamba namba 1 ni nyimbo ya Swalabam ndio ina trend namba 1. Namba 2 kuna nyimbo ya jamaa anaitwa Waloda Lil Frosh. Alafu namba 3 ni ngoma kutoka Tanzania Rayvanny na Harmonize Sensema. Umeona bwana? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba bwana wasanii wetu bado wana potential. Bwana, na hapa kibongo bongo ngoma namba 5 ni Billnass Mabosi na Jux. Ngoma namba 4 ni ngoma ya Zuchu na Tosi inaitwa Siji. Ngoma namba 3 ni Maji ya Lavalava. Ngoma namba 2 ni AY Master inaitwa Yule Remix ambayo amefanya na Mario. Alafu ngoma namba 1 ni Rayvanny na Harmonize Sensema. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Sensema inafanya vizuri worldwide. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.